Ituruhusu. Mimi nilikuwa na nyinyi hapa tarehe 31 mwezi wa Disemba mwaka jana, mkaendorse baba, nikiongoza wazee wenzangu kutoka katika huu mkoa, si ndio? Na kitu ambacho mambo ya Mungu ni ajabu sana, kwa ajili kule baba alienda kalala akafikiria ya kwamba yule anayemtaka kama deputy ama makamu wake ni Mama Martha Karua. Hakuna mtu yeyote alijua, hata sisi ambao tuko karibu na yeye. Na mimi nataka kuambia nyinyi kama Wabaluya, kama ndugu zangu, kama baba zangu, kama jamaa zangu, ya kwamba kama sisi hatutafanya kazi Busia, niko hapa na mzee Gumo, niko hapa na viongozi wa Busia wako hapa, tulikuwa na Otuoma daktari. Upande wa Bungoma na Trans Nzoia tuko na ndugu Eugene Wamalwa yuko hapa, niko na Osotsi kutoka Vihiga na gavana ya huko Bwana Ottichilo, na tuko na Oparanya hapa. Mimi nataka kuambia nyinyi kule Central Province kwa ndugu zetu wa Kikuyu wamebadilika na wanasema watatushinda kwa wingi kwa kupiga kura, na hawa hubadilika kwa dakika ya mwisho. Kalonzo Musyoka, mheshimiwa, mmemuona hapa ambaye atakayekuwa prime minister. Mimi mwenyewe nilikuwa na baba Ukambani, Ukambani wote 100%, hakuna hata candidates wa UDA huko, wote watampa baba kura. Nimekuwa North Eastern, tumeenda mpaka Bute, tumeenda wapi, tukiwa na bwana Junet Mohamed pande hiyo yao wote, hakuna kama ukienda Ijara, ukienda Dadaab, ukienda Fafi, hakuna hata candidate mmoja wa UDA kule, wameshaamua. Na mimi nataka kumwambia baba anaenda kuwa president. He's gone. Mimi sisemi kitu haiwezi fanyika, sisemi kitu haiwezi fanyika, sisemi, mimi sisemi kitu. Na mukitaka atasikia maneno yetu kama Wabaluya, mupige kura mundu humu, mupige kura kwa Raila Amolo Odinga. Mimi nilikataza nyinyi, na Musalia alikuwa hapa wiki 2 iliyopita, hakuona umati kama huu. Na mimi niliambia nyinyi mapema mwaka 2014, nikawaambia William Samoei Ruto hatakuwa president wa Republic ya Kenya. Mpaka sasa ninashikilia huo msimamo. Na nyinyi tena Musalia akikuja hapa mnakuja kumsikiza. Washanzi sana nyinyi. Msimsikiza hata siku moja. Asanteni, siku hiyo tuamuke zote tupigie Raila Amolo Odinga. Kwa ajili ukisoma hii kofia yangu inasema wizi sio kazi, wizi sio kazi, wizi sio kazi. Na hiyo ndio kazi yake. Asanteni.